Sijapendezwa Wema na Whozu kurudiana, ni maneno ya DC wa Instagram Mwijaku. Kwa maelezo ya Mwijaku, Mwijaku anadai kwamba Wema amekosea sana kurudiana na Whozu, maana yake wamerudiana kienyeji, huku akidai kwamba Whozu amevunjia heshima ukweni, kwa kuwa ilitakiwa Wema angempa masharti Whozu ya kutaka kurudiana. Jambo mojawapo ambalo ilitakiwa ampe ilikuwa ni kwenda kuonekana kwa wazazi wake, lakini pia kuweza kwenda kutoa chochote kwa wazazi wa Wema Sepetu. Lakini kwa maelezo ya Mwijaku anadai kwamba hapo yeye hajafurahishwa kabisa kutokana na kurudiana kienyeji kienyeji hivyo. Hivyo angefuata taratibu zote basi Wema Sepetu angeweza kuheshimika, ila kwa kuwa ameamua kurudiana kienyeji kienyeji na Whozu, basi hivi amejishushia thamani yake na kuonekana ni mwanamke wa kawaida sana ambaye anaweza kufanya kitu chochote na mwanaume yeyote, ila Whozu angefuata masharti hayo yote na kanuni zote hizo za kiutaratibu, basi Wema angekuwa amejijengea heshima kubwa sana, lakini pia hata Whozu angeweza kujijengea heshima kubwa sana. Ikumbuke kwamba wawili hao Whozu pamoja na Wema Sepetu waliweza kusambaratika hivi karibuni kutokana na kile ambacho kilidaiwa kwamba Wema Sepetu aliweza kulazwa makofi na Whozu na baadaye kuonekana mtandaoni akiwa amevimba macho na kuonyesha kwamba wazi amepigwa na Whozu. Lakini baadaye wote wawili walikuja kuweka wazi kwamba penzi lao halipo sawa, huku Whozu akidai kwamba kilichosababisha wasiwe sawa ni kutokana na kupenda sana, huku Whozu akieleza kwamba upendo ukizidi zaidi, yani mapenzi yakizidi, basi mtapigana, mtaoneana wivu, lakini na baadaye mnaweza mkapigana kabisa. Kwa upande wake Wema Sepetu alidai kwamba kila mmoja sasa akae kivyake, hataki tena kwenye mahusiano. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Wema Sepetu alifuta picha zote za wakiwa na Whozu, lakini za Whozu, lakini cha ajabu akamwacha mtoto wa Whozu ambaye alibahatika kumpata na Tunda Cappuccino anayejulikana kwa jina la Lola. Hizo hakuweza kuzifuta, na kitu ambacho kilimfanya Whozu awe na moyo wa kurudiana tena na Wema ni kwamba ni mwanamke ambaye ana upendo na anaonyesha upendo kwa vitendo, kwa kuwa hajafuta picha za mtoto wake. Kapo hii ni kapo ambayo inavutia sana walio wengi sana kwa kuwa ni watu ambao wanasapotiana sana kwenye masuala ya kibiashara. Whozu yeye kwenye mziki, basi Wema anamsapoti, na kwenye masuala yake ya Wema, basi Whozu naye anamsapoti, hivyo wengi kuvutiwa nao hawa kwa jinsi gani ambavyo wanaishi. Lakini kwa upande wake Mwijaku andai ni sahihi kurudiana, lakini wasingerudiana kihivi hivyo. Wema imemshushia heshima yake na kuonekana ni mwanamke wa kawaida sana ila Whozu naye angejitahidi basi akafuata hizo taratibu ili angalau aweze kujiwekea heshima kuliko kurudiana kienyeji kienyeji hivi bila hata kuonekana kwa wazazi. Hivyo ndivyo ambavyo Mwijaku aliweza kunyosha maelezo hayo kuhusiana na.